Bana, baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo wa kufuzu hatua ya makundi barani Afrika dhidi ya Galaxy kutoka pale nchini Botswana, unaambiwa viongozi wa klabu hiyo baada tu ya mechi walikuja na kauli mbalimbali, huku kauli hizo nyingine zikiashiria dhahiri shairi wamechoshwa na kile kinachoendelea katika benchi la ufundi la klabu ya Simba, huku wengine nao bana viongozi hao wakija na maoni yao kwamba wamepoteza mchezo kutokana na uzembe wao, hivyo basi wajipe moyo konde kuelekea michezo mingine ya kombe la shirikisho, lakini pia la NBC Premier League almaarufu kama Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini bana, unaambiwa vuguvugu la Didi Gomez pamoja na benchi la ufundi yani Suleiman Matola pamoja na TL Hitimana kuondolewa katika benchi la klabu ya Simba limeendelea kuwa gumzo baada ya viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba kuonekana wakifanya mikutano, wakifanya vikao vya siri kuamua nini hatima ya klabu hii baada tu ya kutolewa katika mchezo ambao walikuwa ni muhimu kwao wa kufuzu katika hatua ya makundi barani Afrika. Nikukumbushe tu, baada tu ya mchezo, Mohamed Dewji ambaye ni bosi ndani ya klabu ya Simba kama mdhamini mkuu aliweza kutoa twiti huku twiti hiyo ikiashiria dhahiri shairi amechoshwa na kile kinachoendelea katika benchi la ufundi la klabu ya Simba. Ni mnukuu Mohamed Dewji anakwambia, kwa kuwa nimejiuzulu sina nafasi kutoa uamuzi wowote Simba. Ninachoweza ni kutoa ushauri kwa mwenyekiti na bodi kuchukua hatua kali kwa wale ambao wanawajibika kwa upotevu wa mechi ya leo. Hii haikubaliki. Mohamed Dewji ana imani kwamba kupoteza kwa klabu ya Simba mchezo dhidi ya Galaxy kwa goli 3-1 kuna watu walikuwa nyuma ya suala hilo. Hivyo basi ameiomba klabu ya Simba pamoja na uongozi wa klabu ya Simba hasa katika bodi ya ukurugenzi kuchukua hatua haraka kwa wale ambao wanahisiwa kuhusika katika mchezo wa kuichafua klabu ya Simba na kuifanya ipoteze. Kumbuka nafasi hiyo klabu ya Simba ilikuwa ni nafasi muhimu kwao kuiwakilisha taifa, lakini pia kuijengea klabu ya Simba heshima kwa kufuzu hatua ya makundi kwa mara ya pili mfululizo. Lakini tu hayo yalikuwa ni maneno ya Mohamed Dewji. Lakini pia CEO, yani mtendaji mkuu wa mambo yote ya klabu ya Simba, Barbara Gonzalez, yeye alitoa tamko lake na mnukuu, alisema, leo tumejifunza somo la maana, kamwe usimdharau mpinzani hadi filimbi ya mwisho itakapopulizwa. Hakuna dhamana katika mpira wa miguu. Bado nina imani tuna timu nzuri, kuteleza sio kuanguka, tutarudi tukiwa na nguvu zaidi. Hayo ni maneno ya CEO, anaamini kwamba kuteleza sio kuanguka. Hivyo basi anawaomba mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kushikamana ili kuhakikisha wanaijenga timu yao ya klabu ya Simba. Kipigo cha goli 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy kimewaporomosha klabu ya Simba kutoka kugombea hatua ya makundi barani Afrika mpaka kwenda katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako huko pia vilabu kama Azam FC pamoja na Biashara United vilikuwa katika kinyang'anyiro cha kuwania kucheza mashindano hayo ya kimataifa, huku Biashara United wakiwa mpaka sasa hawajapata jibu rasmi kutoka katika shirikisho la mpira barani Afrika, yani CAF, baada ya kutuma barua ya kuahirisha mchezo wao dhidi ya Al Ahli Tripoli mpaka siku ya Jumanne kutokana na sababu za kukosa usafiri kutoka Tanzania kwenda kule nchini Libya. Lakini Azam FC bana, wao walipokea kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Pyramid na kushindwa kusonga mbele, na Pyramid kashaingia rasmi katika hatua hiyo ya makundi barani Afrika. Hii ni Wawest TV, endelea kuwa nasi kwa habari nyingine mbalimbali za michezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.